Baadhi ya vituo vya redio na televisheni vilivyokuwa hatarini kufungiwa vimeepuka adhabu hiyo baada ya kulipa madeni. Mwishoni mwa wiki TCRA ilitangaza kuvifungia vituo vya redio 21 na 6 vya televisheni, lakini vikapewa siku ya leo hadi saa 6 kamili usiku kukamilisha malipo ili vifunguliwe kwa miezi mitatu. Meneja mawasiliano wa TCRA Innocent Mungi ameelezea kuwa kumekuwa na mwitiko mzuri na kwamba watakaolipa kwa wakati hawataadhibiwa.
Notice ya maandishi kwao, ukiacha ile tuliotoa mwezi Julai na ya mwezi Septemba, ilipofika tarehe 31 Disemba tuliwaambia kwamba tunakusudia kufunga sasa vile vituo vyao wakati wowote. Kwa hiyo tuliwapelekea notice kwamba tutafunga kuanzia leo endapo watakuwa hawajalipa. Sasa walio wengi wameomba kwamba walipe leo na tumesikiliza, kwa sababu pia tumeangalia swala zima lile la watu haki ya kupata habari, lakini vile vile wameahidi na wako wengine tayari. Kwa mfano Arusha tunajua kuna kituo kimoja kilifanya transfer jana usiku, kuna ingine hapa Dar es Salaam tunajua wamelipa hii asubuhi, na kuna vituo vingi tu ambavyo vimetoa taarifa kwamba vitalipa. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri kwa siku hii ya leo, tunaangalia nani kutoka wapi amelipa kiasi gani na kimebaki kiasi gani na anajikomiti kufanya nini.
Vile vile afisa huyo wa TCRA amebainisha hatua zitakazochukuliwa kwa vyombo vitakavyoshindwa kukamilisha kulipa madeni yao.
Wale ambao hawakutimiza wajibu wao sasa tutaendelea na zoezi lile kama operation ambao tunakuwa na maafisa wa kwetu hapa wa enforcement pamoja na vyombo vya ulinzi, ambapo tunakwenda katika kituo kimoja kimoja wale ambao watakuwa wamekaidi agizo la mamlaka. Na hiyo sasa inakuwa ni kosa la pili kwamba umekaidi maagizo, lakini sasa tunapokuja kufanya vile kwa kutumia sheria sasa linakuwa ni kosa jingine. So nia yetu sio kuwanyima watu habari, nia yetu ni kuhakikisha kwamba wanatimiza masharti ya leseni kama ambavyo wanatakiwa kufanya. Hiyo ndio nia yetu, lakini wanapovunja sheria sasa na sisi lazima tufuate sheria.
TCRA inatarajiwa kesho kutangaza orodha ya mwisho kwa vituo vitakavyohusika na adhabu hiyo.